Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Baada tukufu watazamaji wafuatiliaji bora wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo naenda kuzungumza maradhi ambayo mazito sana katika ulimwengu wetu wa sihiri. Ndugu yangu, siri ziko za aina nyingi sana, sirul maradhi, sirul mahba, sirul aqdi, sur, yaani kuna aina mbalimbali za siri, lakini leo tutakwenda kuzungumza sihiri fulani ambayo inakuwepo ndani ya mwili wa mtu. Hiyo sihiri ikiwepo kwa mwanamke anataka hisi ujauzito, kwa mwanaume anataka hisi kitambi, ama kuna kitu tumboni kwako ama mwilini kwako kinatembea, ama kuna panda kabisa mpaka shingoni kinataka kutoka kinashindikana, ama ukiangalia huku ukiangalia kule hujui wapi unaanzia. Sasa sihiri usilbatin, siri hii inakuwa ndani ya mwili kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Leo tutakwenda kufundishana vipi unaweza ukajitatulia changamoto hiyo wewe mwenyewe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niambie, hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka Professional. Unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu 0655 95 55 94. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio namba zangu mimi za WhatsApp. Una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unahitaji kujua kitu tofauti tofauti, unaweza ukanipatia. Lakini hata kwa wale ambao ni changamoto mbalimbali ambazo zingine ambazo hatujazungumza, unaweza ukaniuliza ama ukaniomba ushauri na nikaweza jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Nadua Online TV kwa ajili ya maisha yako. Maana nasema together on the light care. Sisi tunaenda na wewe katika mstari mnyoofu, lengo la nini? Tuboreshe afya zetu, lakini tuweze kujitatulia wenyewe changamoto za masuala mbalimbali ya kiafya. Sasa uchawi huu ama shida hii tunaitibu vipi? Jambo la kwanza kabisa, unatakiwa uandike kombe lako la sura tatu ambazo aya tu tofauti tofauti. Aya ya kwanza utaandika amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullu amana billahi. Kwa hiyo utaandika hiyo aya amana rasulu mpaka mwisho wa hiyo aya, kisha utakuja kuandika Allahu la ilaha hayyul qayyum, hiyo aya kursiyu mpaka mwisho. Kisha utaandika aya tatu za mwisho katika sura ya Buruj, yani wallahu min wara'in muhit bal huwa Qur'an majid fi lawhin mahfudh. Aya hizi utaziandika vizuri kabisa kama kombe. Kisha utapomaliza kuziandika utatafuta kitu kimoja kinaitwa mvuje. Sasa ukienda duka lolote la dawa asili ukiambia naomba mvuje, utapewa. Ukishapata huo mvuje utaweka kwenye chombo kizuri ambao uchukua glasi, utatia na maji kidogo, utaiweka, lakini kila baada ya dakika 5 au 10 utakuwa unakoroga koroga mle ndani. Sasa utakuwa unakoroga unaikoroga mpaka itamunyuka kabisa ama ita evaporate. Sasa ikisha evaporate ile itakuwa maji kabisa ama juisi, utachanganyisha katika lile kombe lako. Baada ya kuchanganyisha kuwa kama kombe, sasa pale unachohitajika wewe usome Ayat Kursiyu mara 75, kisha utasoma Bismillahirrahmanirrahim mara 1000. Hii ni tiba nzuri sana sana kwa wale ambao ni maradhi ya tumbo, katika kama changamoto ambazo nilizozungumza hapo. Lakini hata kama hii dawa inaweza kukusaidia hata kama wewe ambao unaona labda una uvimbe katika tumbo lako, na kitu unaona kinatembea, na kitu hivi na vile, kwa inaweza kukusaidia na swala hilo likaisha kabisa kabisa pasina shaka yote. Lakini kumbuka, huu unaenda kutibu uchawi uliokuwa tumboni. Kwa hiyo mlisi kuna kitu unatembea kinataka kutoka, unataka kugoika, sio unataka kuchefuchefu na masuala mengine, amini usiamini, hapo tiba yako umekwenda kuimaliza. Lakini kama wewe kwenye kutibu masuala ya uchawi wa tumbo, kuna wengine ambao wanatumia njia ya abjad. Kuna zile abjad hawatu tukali masafa sikaro shida za khadha. Unaziandika zile herufi za abjad kama mpango ulivyopangwa kwenye abjad, yani halifu b jim dal hawazi ha waw z. Sawa, unaziandika kama zilivyopangwa. Uijue abjad iko wapi, mtafute shehe atakuonesha. Ama chukua juzu amma, kabla ya alhamdu kuna nyuma huko pameandikwa tamat, katikati pameandikwa hizo herufi za abjad. Utaziandika kwa kufarakanisha. Ukishamaliza kuandika, utachukua mvuje kama nilivyozungumza, kisha huku utaenda kuliweka vizuri, Somea abjadi yenyewe 313, yani mstari wa abjadi wa watu kama safa za dakhala mara 313. Alafu kisha ukimaliza hapo utasomea hiyo Ayatul Kursi mara 75, mpe mgonjwa wako atumie. Wallahi summa wallahi utakwenda kujitibia ugonjwa huo pasina shaka yote. Kwa hiyo unaweza kuwa una tumbo hilo limevimba, tumbo limekuwa la rangi kwa namna yote ile ambao wewe mwenyewe unaipitia, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anakwenda kukusaidia pasina shaka yeyote. Mimi Mwalimu Libukah na Online TV. Usikose kupata vitabu mbalimbali ambavyo nimekuandalia kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto mbalimbali za watu tofauti tofauti. Maana leo kuna watu wanahangaika kujua masuala mbalimbali, lakini wameshindwa kupata vitabu ambavyo vimetoka kwenye vitabu sahihi. Hivi vitabu vyote tunaviona na nilipokuwa navyo mimi, hivi vitabu najua kabisa kuna mtu leo hakumwambia humu asome, hana hata cho Kiarabu cha kuweza kuingia humu. Lakini sisemi kwamba mimi nafahamu sana kwamba hapa kuna mambo ambayo tumefunguliwa siri zake. Kuna mtu mwingine ana kitabu kama hicho, kimwambie idha aradtu an tajmaha imra'ati ahada ghayruka fala aktubu ala dhakaraha kitu fulani fulani fulani. Sasa inawezekana hii imeandikwa tu idha aradtu an tajmaha imra'atak, sasa ahada ghayruka la tajma imra'ataka ahada ghayruka fala aktubu ala dhakarika, kitu kama hiko unaweza ukapewa. Sasa unaweza ukamuuliza mtu unaambiwa hapa kwamba ndio ukitaka sijui mke wako mwanamke wako asiweze kukutana kimwili au asijamiani na mwanaume mwingine au na kiumbe yoyote, andika kwenye zakari yako. Hapa haija kuwa mubayana kwamba rangi gani utumie wino gani, utaandika saa ngapi. Kwa vitu kama hivi sisi tunafanya kazi ya kutafuta mashehe wenye fasiri mbalimbali waliopitia vitu sehemu tofauti tofauti, wanajua kabisa kitu hiki kikiwa hivi kinaandikwa wakati fulani, kitapelekwa hapa, kitakuwa hivi mpaka mwisho. Ndio hapo tukaona basi tuandike vitabu ili mradi na wewe uweze kufahamu hizi elimu pasina shaka yoyote. Usikose hivyo vitabu kama nilikwambia kwa 150,000 kama ofa unapata vitabu 8, lakini kitabu kimoja utapata kwa 30,000. Kuna elimu ya barati, kuna elimu ya mitishamba, Qur'ani, kuna elimu ya talasimu na masuala mengine unaweza kwenda kujipatia ama kujionea wewe mwenyewe, na unaweza kupata kwa njia ya WhatsApp au ni PDF, unaweza kutuma kwenye email, kwenye DHL na sehemu nyingine popote duniani unaweza fika kufikia pasina shaka yoyote. Afa minkum, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.